16 dakika msikilizaji, mara baada ya saa 10 hii hapa, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba muda huu hapa niko na wageni wangu wameshawasili moja kwa moja studio za Standard Radio FM Makazi Solution. Tuko nao hapa, watakwenda kutuambia nini maana ya Makazi Solution. Yawezekana ukawa hapo huelewi, lakini utakwenda kufahamu moja kwa moja. Niko nao hapa, wataalamu wamejaa kwelikweli hapa, kwa hiyo tutapata elimu ya kutosha. Karibuni sana studio za Standard Radio FM.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina mimi naizungumza naitwa Saidi Suleiman Pazi, ni meneja masoko wa Makazi Solution.
Meneja masoko.
Naam.
Tufahamu mwingine tuliye naye hapa.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Buhanifu Abubakari Juma. Mimi ni afisa mawasiliano upande wa Makazi Solution.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Majina naitwa Khalid Omari Hussein. Mimi ni meneja miradi kutoka kampuni ya Makazi Solution.
Karibu mwingine.
Na kwa majina anaitwa Kelvin Donatus, ni afisa mipango miji wa kampuni ya Makazi Solutions.
Karibu dada, tumia tu hapo ambayo iliyopo hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Brenda Nixon Makundi, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Makazi Solution.
Afisa masoko, mtu mwenye pesa zake. Haya, msikilizaji, umefahamu vizuri kabisa wageni ambao tuko nao hapa. Tuko na watu wa Makazi Solution, wamejaa idara zote. Kwa hiyo lolote ambalo unaweza ukaliuliza hapa swali lako unapata majibu moja kwa moja. Dakika 18 msikilizaji, bila kupoteza muda hapa, baada ya kupata utambulisho, tunapata tangazo hapa moja kwa moja. Tukirejea tunakwenda kuanza kipindi chetu ambacho wageni wetu wamekuja kutulisha matirio mazuri kabisa.
Lenye uhakika wa kukuza thamani ya uwekezaji wako. Sasa fursa imefika. Mkurugenzi wa Manispaa ya Singida kwa kushirikiana na kampuni ya Makazi Solution Tanzania Limited wanawatangazia wananchi wote fursa adhimu ya kununua viwanja vilivyopimwa rasmi katika mji mpya wa Kisaki. Eneo hili linapatikana takriban kilomita 8 tu kutoka Singida mjini na lenye miundombinu muhimu tayari ikiwemo maji safi na salama, umeme, barabara nzuri karibu na ziwa Kindai pamoja na chuo cha ufugaji nyuki Singida. Tunapongeza juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida kwa kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuvutia wawekezaji. Bei ya kiwanja ni nafuu, shilingi 4,000 tu kwa mita za mraba na malipo yanafanyika kwa awamu. Punguzo la 10% kwa atakayelipa fedha taslim na wateja wote watakabidhiwa hatimiliki zao. Usichelewe, wekeza leo katika mji mpya wa Kisaki. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa 0795 558 080 na 0718 104 433 au tembelea ofisi za Makazi Solution Tanzania Limited zilizopo manispaa ya zamani Singida mjini.
Ujumbe mzuri kabisa msikilizaji kwako kutoka Makazi Solution, maeneo mazuri kabisa huko Kisaki, lakini pia unaweza kuwatafuta kupitia 0795 55 80 80 ama 0718 10 44 33 ili kuweza kujipatia kiwanja moja kwa moja na vinakuwa vimepimwa na unajipatia hati yako miliki. Sasa moja kwa moja twende tukaanze nao hapa msikilizaji, watu wetu ama wageni wetu ambao tuko nao hapa studio za Standard Radio FM, nikianza na meneja masoko Saidi Suleiman.
Naam.
Ndio ambaye atakwenda kutufafanulia nini maana ya Makazi Solution ili Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa tuweze kuelewa kwa upana wake angalau kwa dakika chache. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotambulisha majina yangu. Nitaelezea kwa ufupi sisi Makazi Solution ni kampuni ya aina gani, inafanya shughuli gani na kwa nini mwananchi atutafute. Kwa ufupi sana, Makazi Solution ni kampuni ambayo tumesajiliwa na Bodi ya Mipango Miji Tanzania. Shughuli zetu sisi hasa ni kupanga na kupima ardhi. Hiyo ndio shughuli yetu ambayo tunajikita nayo sana, na lengo kuu ni kusaidia wananchi wote ambao wanaishi kwenye makazi holela kuwaweza kuwaleta kwenye mipango miji, kupanga na kuishi kwenye maeneo ambayo yanatambulika, na baadaye kuja kupata hati miliki.
Ndio.
Kwa watakuwa wanakaa kwenye maeneo sasa ambayo yanatambulika kwa ajili ya kuepusha zile changamoto ndogo ndogo ambazo sometimes watu wanakutana nazo. Unakuwa unakaa kwenye kiwanja ambacho hakijapimwa, baadaye unakuja kuambiwa hapa ni sehemu ya barabara, sehemu ya wazi au kituo cha polisi na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo hasa sisi kama tunavyojitambulisha kwenye jina letu Makazi Solution, tunasuluhisha makazi kwa wananchi wote.
Mm. Mm.
Hizo ndo shughuli zetu hasa ambazo tunahusika nazo kama kampuni. Kwa maana hiyo sasa, kama kampuni tumekuwa na utaratibu wa kupanga maeneo makubwa na kuyapima, kuyatoa kwenye makazi holela mpaka kuyaleta kwenye mipango miji na kuweka fursa kwa wananchi wote kuweza kumiliki kiwanja kilichopimwa, aidha kwa kununua kwetu kama kampuni kwenye maeneo ambayo tushayapanga na kuyapima, au kwa mwananchi ambaye ana eneo lake halijapangwa wala halijapimwa, tunampa fursa ya kumsaidia kupanga na kupima pia.
Mm. Ndio.
Kwa kifupi sana, kama kampuni ya Makazi Solution, hivyo ndio vitu ambavyo tunajihusisha navyo. Na kama kampuni tuna uzoefu wa kutosha, tuna zaidi ya miaka 15 tunafanya hizi shughuli Tanzania nzima, na tumefanya kazi kwenye mikoa mingi na halmashauri nyingi sana.
Mm.
Kwa ufupi kabisa, kama kampuni, hayo ndio majukumu ambayo tunajikita nayo sana kuyafanya. Naam.
Kwa hiyo mimi kama Fatuma hapa nina eneo langu, kama halijapimwa nawajibika kuwatafuta.
Yes,
Naweza nikawa na eneo nikawa najua kwamba eneo langu limepimwa nikaanza ujenzi, lakini kumbe sielewi hapo kunahitaji kujengweje. Je, kipo kwenye utaratibu ama haupo kwenye utaratibu?
yes kabisa. Yes kabisa, na hizo ndo shughuli zetu hasa, na sisi tupo hasa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwa vitu kama hivyo, kwa ambao hawafahamu, lakini pia tunatekeleza.
Mm. Mm.
Tukishakupa elimu tunakusaidia sasa, kama upo kwenye changamoto hiyo, namna gani ya kufanya ili eneo lako liwe salama.
Ndio.
Na kwa sababu hapa tumekuja na timu kubwa, tuko na mtaalamu wetu wa masuala ya miradi, tuko na mtaalamu wetu hapa wa masuala ya mipango miji.
Mm. Mm.
Tukifika atatuelezea sasa, ili mwananchi usinunue kiwanja ambacho kina hizo changamoto, utafanyaje fanyaje, na kama ushanunua taratibu zikoje. Atatupitisha kwenye hiyo elimu vizuri kabisa tuweze kuelewa. Kwa hiyo kama mwananchi hajamiliki ardhi bado, basi atusikilize leo kwa umakini, na hata kama ameshamiliki haijatambuliwa au haijapangwa, basi leo atapata elimu nzuri sana, kisha atatutafuta, ataweza kupata suluhisho ya changamoto ambayo inampitia. Lakini pia kama kampuni tuna maeneo sasa ambayo sisi tayari tumeshapanga, tumeshapima na yako tayari sokoni tunayauza.
Mm.
Tutatangaza taratibu jinsi ya kupata maeneo hayo na namna ya kutufikia na vitu vingine. Naam.
Sawa, msikilizaji, umemsikiliza vizuri kabisa Saidi Suleiman, meneja masoko kutoka Makazi Solution, ametueleza kwa ufupi, lakini pia kwa uelewa zaidi kwamba ili kuweza kupata eneo kuna utaratibu wa kufanya, lakini pia maalum kuwatafuta watu wa Makazi Solution ili kuweza kupata namna nzuri kabisa ya eneo ambalo unahitaji kulipata lio limepimwa, lakini pia liwe kwenye utaratibu. Maeneo ya mradi yanapatikana maeneo gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri. Sasa kama kampuni kwa maeneo ambayo kwa sasa tumeshayapanga na tunayatangaza kwa wananchi wote kwa ajili ya kupata fursa ya kununua na kumiliki kiwanja kilichopimwa kwa hapa Singida.
Mm.
Kwa sasa mradi wetu unapatikana Kisaki.
Ndio.
Kisaki ni hii barabara ya kwenda Dodoma. Maana kama unatoka Singida mjini unakwenda Dodoma, kuna sehemu almaarufu wanaita Kona Mohamed unapita, kuna daraja mbele unalipita, fika mbele kuna kibao, kuna sheli mpya inajengwa kushoto, kuna kibao kimeandikwa Kisaki. Ukipandisha tu kilima, kuna shule pale ya msingi iko mkono wa kushoto, kulia kuna shule ya sekondari.
Mm.
Upande huu wa kushoto, lile ndio eneo ambalo tumelipima kuanzia barabarani kwenda mpaka ndani mbele kabisa kule. Kuna eneo kubwa tumelipima na kuna viwanja vizuri sana sana, na tumeshamaliza zoezi la uchongaji barabara kwenye maeneo yetu. Miundombinu mizuri ipo, kama maji yanapatikana, umeme pia unapatikana, na tunaviuza vile viwanja kwa mfumo wa kulipia kidogo kidogo. Lengo kila mwananchi aweze kumiliki ardhi iliyopimwa.
Mm.
Kwa hiyo utaratibu wetu kama kampuni, kuna viwanja ambavyo vinaanzia 1,200,000, kiwanja kidogo kabisa ambapo tunauza kwa square mita.
Square mita moja ni shilingi 4,000, ambao square mita moja hii ni mita mraba, ambao kwa haraka haraka kienyeji hatua moja ile tunayopima kwa miguu ile ndo tunaita square mita moja, au Kiswahili tunaita mita moja ya mraba. Kwa ile hatua moja ndio tunaiuza shilingi 4,000. Kwa kama kiwanja kina hatua 20 kwa 20, manake tunasema square mita 400. Kienyeji wanapimiana 20 kwa 20, kile kwetu kitaalam kinakuwa kina square mita 400. Kwa kuchukua kile kiwanja ukifanya ile square mita 400 mara 4,000 unapata thamani ya kiwanja. Ile thamani ya kiwanja unaoipata ukija kwetu sasa, hatukwambii ulipe keshi, ila ukilipa keshi ni vizuri zaidi na tuna fursa ndani yake. Ukilipa keshi tunakupa punguzo la 10%. Lakini sisi lengo letu kila mtu aweze kuafford na kulipia hiki kiwanja kilichopimwa baadaye apate hati. Tukaweka utaratibu wa kulipia kidogo kidogo. Kwa ukija kwetu unachukua ile thamani ya kiwanja labda 1,200,000, unailipia 30% tu. Kama labda ukipiga 30% ya 1,200,000, kiasi utakachokipata unakilipa kama malipo ya awali. Kiasi kitakachobaki tunakupa miezi 6 mpaka mwaka mmoja ulipie kidogo kidogo. Kwa kama pale tukifanya hesabu kila mwezi kama unatakiwa ulipie labda 70,000 au 100,000, utakuwa unalipia kidogo kidogo katika mfumo huo. Lakini viwanja vipo vya ukubwa tofauti. Hiki nimejaribu kuelezea kiwanja kidogo. Kwa viwanja vinaanzia vya 1,200,000 mpaka 3,500,000. Kwa ukubwa ni kuanzia hizo square mita 400 mpaka square mita, inategemea na ukubwa unaotaka au pesa yako inasomaje.
Inategemea na ukubwa unaotaka au pesa yako inasomaje.
Yes. Kwa
Sawa, tumepata elimu nzuri kabisa hapo kutoka kwake Saidi Suleiman. Tunaye pia mtaalamu hapa wa Makazi Solution, naye pia na jambo lake la kuzungumza, atatupitisha pia ili kuweza kuona namna gani huko kunako nini. Mtaalam, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama nilivyojieleza mwanzo, mimi ni meneja miradi na shughuli zangu kubwa sasa kutafuta maeneo kwa ajili ya kufanya hii miradi, na tuna miradi sehemu mbalimbali, lakini Mungu amejalia pia tumepata bahati mkoa wetu wa Singida tuna miradi ambayo tunaifanya hapa. Kwa hiyo sisi, mimi kama mimi, nafasi yangu huwa najaribu kuangalia sehemu gani ambayo tunaweza tukafanya mradi ili wananchi waweze kupata fursa kupata viwanja, wamiliki viwanja vilivyopimwa na kuwa na hati miliki. Asante sana.
Kwa hiyo kama meneja mradi, kwanza unaangalia kwamba eneo gani ambalo linaweza likawa na ukubwa ambalo wananchi wanaweza wakapata fursa, lakini pia vyuo vimepimwa. Ama unatafuta tu eneo ambalo halijapimwa, lakini kwa sababu nyewe ni wataalamu mnahusika huko, basi ndio mnafanya utaratibu.
Yes, kuna namna nyingi ambayo ya kuyafikia hayo maeneo ili kuandaa mradi. Inawezekana tu halmashauri yenyewe ya mkoa fulani ikatangaza labda kuna eneo ambalo wanataka kulipanga na kulipima. Kwa hiyo huwa wanajaribu kuwasiliana na kampuni binafsi kama sisi vile. Kwa mfano sisi tuko hapa Singida, tuko chini ya halmashauri ya manispaa ya Singida. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna sehemu nyingine unaweza kukuta unapata tu nafasi hii, labda mtu tu ana eneo lake kama eka 200 akaamua kulipima. Kwa hiyo akakufuata kwamba mimi nataka eneo langu nilipange na nilipime ili uweze kuwa mji ambao unafanya unajitegemea. Na hata sisi pia tunajaribu kuangalia fursa kama kampuni, labda eneo gani au tunaweza kutafuta sehemu gani ambayo tunaweza tukawekeza, aidha tukanunua eneo ama tukalipa fidia au tukafanya upimaji shirikishi kulipata lile eneo ili tuweze kuandaa mradi alafu tuanze kuviuza vile viwanja baada kukamilika huo mradi.
Na mnaingia mkataba na halmashauri.
Tunaingia hapa manispaa tuna mkataba na halmashauri. Yeah.
Asante msikilizaji, leo tutapata vitu vingi. Yawezekana ukawa na uwanja hapo lakini hujui kama umepimwa, na wale ambao tunajuana kuuziana viwanja holela kwa kuonyeshana tu lile eneo pale na kuuzia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ni vema sasa twende na watu wa Makazi Solution ili kuweza kufahamu namna gani tunaweza tukawa tuna viwanja ambavyo vimepimwa. Kangu hapo mtaalamu, nadhani tunaweza pia tukapata mawili matatu kutoka kwako. Karibu.
Naam, nashukuru ndugu mtangazaji. Oh, ni afisa mipango miji wa kampuni ya Makazi Solutions kama walivyotangulia kusema wenzangu. Katika mipango miji au katika kampuni kuna majukumu mengi ambayo tunayafanya kama yalivyotangulia kusema mwenzangu Mr. Saidi, afisa masoko, meneja masoko, kwamba tunahusika upangaji, upimaji, lakini pia na ushauri wa matumizi bora ya ardhi, kwamba huenda kuna watu wana maeneo mashamba lakini hawajui ni kitu gani wafanye katika maeneo yao. Kwa hiyo kama kampuni Tuna jukumu pia la kushauri nini kitu mtu afanye katika eneo lake. Natolea mfano, huenda kuna mtu ana eka 200, hajui ni kitu gani atakifanya.
Mm.
Kwa hiyo akija kwetu kama kampuni ya Makazi Solutions, tutakwenda site, tutatambua eneo lake. Jambo la kwanza, tujue kwamba lina ukubwa gani, kwa sababu huenda kuna watu wanasema wana eka 200, ukienda kupima huenda likawa ni zaidi au huenda likawa ni chini, kwa sababu sisi tuna vipimo vya kitaalamu, tutaweza kumpatia ule ukubwa halisi wa eneo lake.
Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo tutampatia ushauri wa kwamba ni kitu gani kinafaa katika eneo lake ili tuweze kuandaa ramani ya mpango mji, kwa sababu mtu aweza akaja na proposal yake ya moja kwa moja bila kupata ushauri wa kitaalamu pia. Kwa hiyo tutashauri kwamba atakuja na proposal yake, lakini pia na sisi tutakuwa na engo ya kushauri kwamba okay, unahitaji labda kuweka viwanja vya watu kuishi, tunaangalia lile eneo linafaa kwa ajili ya makazi ya watu kuishi au ni eneo hatarishi, kwa sababu kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujengwa kutokana na nature yake jinsi yalivyokaa, au kutokana na mpango wa jumla, kwa maana ya kwamba ya master plan ya mji inaruhusu nini.
Mm.
Kama mkoa wetu wa Singida manispaa tayari kuna master plan ya mji, kwa maana ya kwamba kuna sehemu ambayo tayari imeelekezwa kwamba maeneo fulani yametengwa kwa ajili pengine ya viwanda, maeneo mengine yametengwa kwa ajili ya fursa za uwekezaji tofauti tofauti, labda kilimo, ufugaji, lakini pia kuna barabara ambazo zimeshatengwa. Kwa hiyo huenda mtu anamiliki eneo lakini pia hajui mpango wa jumla, kwa maana ya kwamba master plan inasema nini katika eneo lake. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunahusika na jukumu hilo pia ya kwamba nini kifanyike katika eneo lake.
Mm.
Lakini kitu kingine cha kuongezea kama kampuni, baada ya kufanya upimaji wa eneo, moja kwa moja lile eneo linapanda thamani. Kwa mfano, unaweza kuwa na eneo lako lina eka moja, pengine kwa thamani ya eneo husika, pengine wakawa wanauza eka moja pengine kwa milioni 1, lakini baada ya kupima eneo lako moja kwa moja linapanda thamani. Unaweza kukuta eneo tayari linatoka kuuzwa kwa eka moja milioni 1, inaenda mpaka mara mbili yake, milioni 2 mpaka milioni 3 na zaidi.
Mm.
Lakini pia jambo jingine tunasema tunaondoa migogoro ya ardhi. Maeneo ambayo tayari yamepimwa ni vile ni vipimo ambavyo kimsingi vimeshasajiliwa mpaka Wizara ya Ardhi, kwa maana ya kwamba hakuna migogoro au mwingiliano yoyote, kwa sababu ukiachana na ramani ya mipango miji, tutakwenda kuandaa ramani ya upimaji ambayo itahusisha pia uwekaji wa alama site, kwa maana ya kwamba tutamwekea beacon za mipaka katika eneo husika.
Mm.
Kwa hiyo hakuwezi kuwa tena migogoro au mwingiliano ya maeneo kama tulivyozoea, maeneo ambayo hayajapimwa kuna migogoro kila siku tunashuhudia maeneo tofauti tofauti, migogoro ya ardhi ni mingi sana, lakini mwarobaini ni maeneo kupimwa. Lakini jambo jingine ni kwamba tunawezesha watu kumiliki maeneo yao kisheria, kwa sababu ndugu mtangazaji, ili umiliki eneo kisheria katika sera yetu ya ardhi au ya nchi ni kwamba uwe na hatimiliki.
Mm. Ndio.
Sasa watu wengi sana wanamiliki maeneo lakini sio kisheria, kwa maana ya kwamba huenda mtu mwingine anamiliki eneo lakini kwa kurithishwa, yaani ana mirathi labda ile kwamba huu ndo umiliki wangu.
Mm.
Mwingine ana mkataba tu wa mauziano, pengine waliandikishana kwa uongozi pengine wa serikali ya mtaa, kijiji, lakini ule tunasema ni kama ni mojawapo ya kithibitisho cha kuonyesha kwamba hilo eneo ni la kwako, lakini sio umiliki wa kisheria.
Mm.
Kwa hiyo ili umiliki eneo kisheria ni lazima uwe na hati miliki.
Ndio.
Hati miliki unaipataje? Ni baada ya eneo lako kuwa limepangwa, limepimwa, ndio tunafikia mchakato wa wewe kuweza kupata hati miliki. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Utofauti ni upi kati ya uwanja ambao umepimwa na mtu mwenye shamba?
Okay.
Tofauti hizo, kati ya hizo tofauti mbili.
Naam, nashukuru sana.
Mimi Fatuma na shamba la kulima lakini huenda nikabadilisha likawa kiwanja cha kujenga. Nitajuaje?
Okay, swali zuri ndugu mtangazaji, kwamba una eneo lako ni shamba, lakini utaratibu wa kuweza kuwa na eneo ambalo ni la kujenga, mchakato ambao unafanyika.
Mm.
Yes. Kitu kinachohitajika kama nilivyotangulia kusema awali ni kwamba tutafika katika eneo lako, kwa maana ya kwamba tutatambua mipaka kwa vipimo vya majira ya nukta, nikiwa na maana ya kwamba coordinate system.
Mhm.
Baada ya kutambua eneo lako, tutajua kwamba lina ukubwa gani. Baada ya kujua ukubwa wa eneo lako, tutakusikiliza mtangazaji kwamba unataka nini katika eneo lako, nini unakusudia kukifanya katika eneo lako.
Unasemaje? Mm.
Mfano, mtu mwingine anaweza kaja ana eka 100 za shamba, lakini anakwambia bwana, mimi nataka unipimie kama shamba.
Mm.
Tunamshauri kwamba pengine huu ni mji unakuwa, ukiwa na eneo lenye eka 100 ni shamba, ina maana tukishalipima kama shamba, ukipata hatimiliki kwamba ni eneo la shamba, matumizi ambayo yatakulazimika kufanya pale ni matumizi ya shamba tu, sio matumizi mengine.
Mm. Hauwezi kubadilisha tena.
Hauwezi inawezekana, ni mchakato mwingine wa kubadilisha matumizi, inawezekana.
Mm. Mm.
Katika sheria za mipango miji huwa tunasema ni baada ya miaka 3 mpaka 5 kuweza kufanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi.
Mm.
Lakini ukija kwetu tunakupatia ushauri kwamba katika hizo eka 100 kwa nini usitenge pengine ekari 50 zikawa ni shamba, Alafu eka 50 zinazobaki weka matumizi mengine tofauti. Kuna matumizi mbalimbali kama ya kibiashara, kuna matumizi mengine kama ya kijamii. Pengine mtu anaweza akajenga akaweka eneo la shule, akatenga eka 4, eka 5 kwa ajili ya huduma ya shule, pengine nursery school, secondary, primary, akaweka, kwa sababu kuna watu binafsi pia ambao wanahitaji nini, maeneo kwa ajili ya kuweka fursa kama hizo, maeneo ya shule, hospitali, zahanati, mambo kama hayo. Kwa hiyo tutatoa eneo lako katika ile miliki au uhalali wa kuwa shamba kuliwezesha kuingia katika matumizi ya kimipango miji, kwa maana ya kwamba yale matakwa ambayo wewe utakuwa umeyakusudia. Naam, nashukuru.
Msikilizaji, afisa mipango huyo ametupitisha pia kwenye eneo lake ambalo unatakiwa ufanyaje ili uwe na eneo hilo, utaratibu unakuwaje, ameshatupitisha. Lakini pia tunaye kaka hapa, karibu kutupitisha kwenye japo kidogo ambacho ulichonacho kwenye utaalamu wako.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Abu Hanifa Abubakar Juma. Mimi ni afisa mawasiliano wa kampuni ya Makazi Solution. Kwa wale wote wanaotutafuta kwenye njia za mitandaoni kama vile WhatsApp, Instagram, Facebook, TikTok, huko kote mimi ndo kazi nayoshughulikia. Na ukitaka kututafuta katika mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kwa jina la Makazi Solution Singida. Kwenye email yetu ni makazisingida@gmail.com. Kwa namba za simu kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupigia kupitia namba 0795 55 80 80 au 0718 10 44 33. Kwa hiyo ukipiga kwenye namba hizo utakutana na mimi na nitakupa maelekezo ya kutosha kabisa
Utapata utaratibu uliokamilika, wapi ulipo, unahitaji nini, utapata maelekezo.
kabisa mpaka mwisho, ya kutosha.
Lakini pia tunaye afisa masoko kutoka Makazi Solution. Dada yangu karibu.
Asante.
Tupitishe kwenye hela hapo.
Mimi niwakaribishe mje kununua viwanja, viwanja vimepimwa, huduma zote za kijamii zinapatikana, barabara za mtaa zimechongwa, viwanja ni salama, havina migogoro yoyote. Pia ofisi zetu zinapatikana manispaa ya zamani pale mjini. Na kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkatafuta kwenye mitandao ya kijamii iliyotajwa na kaka yangu hapo. Niwakaribishe sana, muwahi kupata viwanja vizuri. Kama wenzetu wanavyosema mapema ndo best. Kwa hiyo ukiwahi unapata kiwanja kizuri. Karibuni sana.
Ofisi ziko wazi masaa 24.
Ndiyo.
Haya, msikilizaji, umemsikiliza pia afisa masoko kwa muda huu hapa, dakika hizi ambazo tunaelekea elekea tamati, moja kwa moja kutoka kwako ulichonacho, swali lako hapa ambalo unaweza ukauliza wataalam kutoka idara mbalimbali hapa wamekamilika kupitia namba yetu ya studio moja kwa moja. Unaweza ukapiga simu yako hapa ukauliza swali ukapata majibu kuhusiana pia na eneo huko ambako lipo ambalo pia limepimwa, unajipatia uwanja wako tu. Kwa hiyo hapa fursa ni kwako, ushindwe wewe tu, tunasema sisi. Kwa hiyo hapa tuweze kuwasikiliza pia kutoka huko uliko msikilizaji. Kama una swali tupigie simu, lakini pia kama una ushauri hapa pia tunaupokea ili mambo yaweze kwenda sawa. Hakikisha unauliza swali ambalo liko ndani ya jambo ambalo tumejadiliana. Tuna dakika chache tu hapa msikilizaji, tukiwa tuna